Sinaga nyumba za kubabaisha. Mimi huwa nimenyooka. Nadhani umepaona hapo maji unajitegemea. Vuta pale.
Yeah.
Hapa ni sehemu salama kabisa.
Sikiliza.
Kodi miezi hii mitatu ushindwe wewe.
Sawa, sasa sikiliza.
Ndio.
Mimi jumba nimelielewa. Sababu unajua mimi mtu wa bangi.
Eh.
Afu wanangu wakijaga hapa chakalamu tushachukua huko juu kwa juu, tukija hapa tunahesabu juu. Kwa hiyo mimi najua hapa sitaki, yani sitaki gozi gozi yoyote.
Hapa mna gozigozi. Hapa kila kitu, isigara hivi unavuta babangu.
Ndio.
Bangi unavuta pale, sui nini unavuta.
Ndio.
Kila kitu kiko sawa.
Sasa sikiliza.
Ah! Ah, kaka. Niambie ndugu zangu. Safi. Niambie bwana. Ah, mlikuwa ndani nini?
Eh.
Eh, nilikuwa naita mteja bwana, naangalia chumba cha pili hicho.
Ah, okay.
Eh.
Sawa, haina shida.
Ah, mnaenda kazini eh?
Eh,
Haya, sawa, hamna shida ndugu zangu.
Okay, sawa.
Ah, bwana. Ah, majirani zako chumba hiko. Uzuri sasa wa hapa maji. Maji.
Toka huko kausha bwana.
Unajitegemea.
Wewe kausha basi nini sasa? Sasa mwanangu, mbona unataka pigo za kuchomana boy? Wewe majirani pembeni hapo wewe unajua kabisa nimekuelekeza mimi nataka nile ndumu na wanangu unaniambia habari za majirani pembeni na Wewe sikiliza, hii ishakuwa noma.
Au majirani pembeni Kwani wana shida gani? Shakuwa noma kivipi hapo kila kitu?
Wewe sikiliza, nishakwambia hiyo ishakuwa noma. Nitakueleza wewe, sikiliza, mimi nishakuelekeza hapo, sitaki masuala ya kuchomana unajua. Alafu naletea mbele yani mwanangu utuo wapo na nipeleka utuoni kabisa najua na sasa.
Basi nipe hela akionea macho ya dalali.
Mshamba, toka hapa, ndoka kimbia ndani. Tuonea macho nini? Nitakupeleka jela mimi mwenyewe mshamba. Wewe unataka kwenda kunichoma mimi rafiki yangu.